Ndiyo, mkuu wa wilaya ametoa hizi ni za kwangu mimi, siku 5 nje ya zile za kisheria ambazo notice zilishatolewa, watoe wenyewe, wasibomoe kwa pressure ambayo mwisho wa siku watakuja kupata hasara, kwa sababu tunajua tofali zinanunuliwa, chochote walichoweka chini kinanunuliwa. Sasa ni vizuri mtu akatumia nafasi. Ikifika Jumatano, NSSF kibali unacho, lete greda, endeleeni na zoezi la kuondoa. Notice ulishapewa, tamko la mdomo lilishatolewa, lakini kwa sababu uliamua mwenyewe kuteke riski ukaamua kwenda kufanya ujenzi. Kwa hiyo ili tusifike sehemu ambako sisi hatuhitaji, na mimi kama msimamizi wa zoezi hili nisingependa tufikie, niombe kuanzia kesho asubuhi au kuanzia mara baada ya kikao hiki, wale waliopewa notisi za kuondoa maeneo yao wafanye hivyo, ili tusilete usumbufu wowote wa kuanza tena kudaiwa fidia kwa kile ambacho kitakwenda kujitokeza, kwa sababu kukodi greda, kukodi wasimamizi wa kuja kufanya kazi hiyo ni gharama, na gharama hizo haziko kwenye bajeti yoyote ya kufanya hilo zoezi.
Kwa mujibu wa taratibu za mfuko watatakiwa kulipia maeneo husika kwa kiasi cha shilingi 10,000 kwa mita moja ya mraba kwa wale watu 175. Lakini yale maeneo mengine ambayo hayakuvamiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mfuko kwa kushirikiana na halmashauri ya Ilemela utayauza kwa shilingi 15,000 kwa kila mita moja ya mraba. Na hawa watu 20, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama utaridhia, na tunaomba sana uridhie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu mfuko kama mfuko una maeneo karibia nchi nzima. Kuruhusu watu kuendelea kuvamia maeneo kunaweza kukapelekea maeneo yetu mengine yote kuendelea kuvamiwa. Kwa sisi hawa watu 20, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa tunatamani yale maendelezo waliyofanya tuyatoe kama ambavyo taratibu zinatutaka za kusimamia maeneo yetu ya mfuko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyosema, kipindi cha ulipaji ni miezi 12.
Wananchi 21 walijitokeza ambao walidai hawajalipwa fidia, tuwafanyie uhakiki. Utekelezaji walifanyia uhakiki na yalibainika yapo maendelezo ambayo yalikutwa wakati baada ya kikao chako yapatayo 175. Hata hivyo tulibaini wapo baadhi ya wananchi walikuwa hawajalipwa fidia na ardhi zao zilichukuliwa. Tulibaini pia yapo maendelezo yapatayo 22 ambayo yalifanywa na wananchi baada ya wewe kutoa katazo la kutoendelea na ujenzi ili suluhu ipatikane. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata hivyo tumeambatana na timu ya NSSF ambayo pia itatoa maelekezo na mwongozo wao kuhusiana na uuzwaji na hatima ya wale wananchi ambao walijenga bila kuwa na vibali katika maeneo hayo uliosema tumalize mgogoro.
Tutajitahidi sisi twende mahakamani. Mahakama sasa ndiyo itoe ukweli, kama kweli mahakama inakubali kwamba NSSF achukue kabla ya kufidia, yeye au amemilikishwa. Ni kitu ambacho hakipo, najua kisheria haikubaliki. Na haya mambo sio kwamba ni ya uongo wala ya, na mimi ushahidi naweza nikautoa wote na zuruzunga ambazo wao wanazifanya zote kuanzia jiji mpaka hii halmashauri ya Ilemela. Hao watu wanafanya zuruzunga kwa wananchi tu, kuwaharibia tu. Wao wana tamaa ya kuchukua hivi viwanja waviteke vile vya kwao. Hatujakubaliana na hilo alilolitoa kabisa. Ardhi ni mali yetu, watufidie kwanza sisi ambao hatujafidiwa, ndipo wao wamilikishwe. La sivyo sasa tunaenda mahakamani. Ndio. La sivyo kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anasikia mambo haya, basi apunguze yale mambo ya goli la mpira, basi alete goli Buyombe, alipe haya maeneo, wananchi wabaki salama. Basi.
Haipo haki na haipo uhalali. Yaani mtu eneo lako hujapewa haki yako, anakwenda kumilikishwa mtu mwingine na kutumia fosi na kutumia mamlaka ya nafasi ya mtu jinsi ilivyo. Hili tunapenda niliseme kwa ngazi zote mbili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anahusiwa wananchi hawa watendewe haki, wananchi hawa wahudumiwe kwa nafasi zao. Hakuna mtu anayelipinga tamko hili. Halmashauri hii ilichokifanya inakwenda kufanya dhuluma kwa wananchi hawa wakazi wa maeneo ya Buyombe, kwa sababu haingii akilini. Leo eneo kimujibu wa sheria ya nchi yetu Mtu anapokwenda kuthaminishwa eneo lake alipwe haki yake aondoke. Leo toka 2004, leo hapo kuna miaka 21, huyo mtu hajapewa haki yake. Sasa kama kuna ubabaifu ulitokea baina ya NSSF naye akiwa mteja aliyekwenda kutafuta eneo kupitia halmashauri, hawa halmashauri waangaliwe kwa kina. Hatua hii iliyokwenda kufanyika, wasitumie nguvu kama serikali irudi kuwahurumia wananchi, kwa sababu hakuna aliyekwenda kuiba kwa mtu. Bado hawa walioamua kuuza ni mali yao na wako kisheria na ni halali yao, kwa sababu hawajalipwa. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika, hawa wananchi hawajalizia na tamko la mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba hawa watu waondoke, ama gharama walioipewa kuja kukipata kiwanja hicho ni maana ya kudhulumika moja kwa moja. Hakuna atakayekwenda kukinunua kile kiwanja kwa hicho walichokwenda kukifanya. Kwa hiyo tamko langu sasa, mimi kama mwenyekiti wa chama, Mheshimiwa Rais na mtu yoyote muhusika wa ngazi hii waende wakaliangalie kwa kina. Hawa nao ni binadamu waliopoteza haki zao.
Binafsi kama mlivyosikia majibu ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yameshatoka kwamba wale ambao hawakulipa fidia itatupasa tununue kwa siku ya mita moja shilingi 10,000, lakini na wale ambao hawakuwa kwenye utaratibu ya wale ambao walikuwa hawajalipwa fidia watauziwa kwa siku ya mita moja shilingi 15,000. Kwa majibu haya, kama mimi kiongozi, yananipa ukakasi kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa ardhi na umilikishwaji kwamba inawezekana vipi kwa zaidi ya miaka 20 hukumlipa mtu fidia hafu wewe uje umuuzie siku ya mita eneo lake. Kwa kweli kwa hilo kwa upande wangu mimi halijakaa sawa.